Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hii leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu tutajifunza miongoni mwa vitimbwi vya wanawake. Hasa tutazungumzia kunako swala zima la ukewenza. Wanawake wengi wamekuwa hawapendi swala zima la ukewenza, japo kuwa ni swala ambalo Mwenyezi Mungu ameleta katika Qur'ani na imekuja kama takhayiri kwa wanaume, ambapo katika aya ile anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Imekuja aya hii kwa njia ya takhayiri kwa mwanaume kuoa kuanzia wawili, watatu kwenda hadi wanne. Mwishoni ndipo ikawekwa istithna, endapo watahisi kutokutekeleza uadilifu basi afanye kuwa ni moja. Lakini wanawake wengi imekuwa kwamba aya hii ni kwamba kana kwamba hawaipendi, hata kama ingetolewa rai kwamba ifutwe katika Qur'ani wengi wangeafiki. Na kutokana hivyo tunapata kisa cha bwana mmoja aliyekuwa na mke wake kipenzi akimpenda. Mwanamke yule alikuja akapata kuugua, alikuwa hoi anakaribia kufariki. Akamuita mume wake akamuuliza, hivi kama mie nikifariki, je, utaoa mwanamke mwingine? Yule baba akasema naam, kwa mujibu wa sheria ni lazima nioe mwingine, siwezi kukaa peke yangu. Basi mwanamke yule akamwambia hilo swala ni zuri na tena liko vizuri kisheria na ni katika sunna, lakini nakuomba usiwahi kuoa kwa haraka kama nitafariki. Nitakuomba kitu kimoja, nikishazikwa usubirie kaburi langu likauke. Likishakwisha kukauka lile kaburi, pale endapo atamwaga maji, basi ndio uchukue mwanamke uoe, wala usifanyie haraka. Basi bwana yule akaafiki, akajua ni swala la muda tu, kukauka kwa kaburi ni swala la muda tu. Mara baada ya kufariki kwa mwanamke yule, yule bwana alienda asubuhi kuangalia kaburi akakuta limeloana. Akasubiri hadi siku ya pili tena akaenda akakuta kaburi bado limeloana. Maana yake kitendo cha kuloana kwa kaburi, mwanaume yule hawezi kuongeza mwanamke wa pili. Akaenda ikaenda hali hiyo mpaka ikapita mwaka mzima. Ikaenda hali hiyo mpaka ikapita miaka miwili. Yule bwana anajiuliza kuna tatizo gani? Bwana yule hakupata kuongeza mwanamke kwa sababu alikuwa amewekana ahadi baina yake na mke wake yule aliyetangulia katika haki. Siku moja yule bwana ikabidi afanye uchunguzi. Asubuhi akaenda kuchungulia ni nani ambaye anafanya hivi, ni kwa nini kaburi ndio linaloana kila siku, kuna muujiza gani hapa? Ndipo akamkuta shemeji yake. Shemeji yake ambaye ni mdogo wake na mke wake yule aliyefariki. Asubuhi analimwagilia lile kaburi maji juu yake. Akamuuliza, vipi, mbona wafanya hivi? Shemeji yake ndo akamwambia, mimi marehemu dada yangu kabla ya kufariki alinihusia kwamba nisiache kumwagilia maji juu ya kaburi hili. Ndipo mwanaume yule akasadiki kweli, hakika wanawake wana vitimbwi. Mtu ameshakwisha kufariki, lakini matendo yake na vitimbwi vyake vinazidi kufanyika hapa duniani. Kwa hiyo tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vitimbwi, na wanawake wafanyie wepesi kabisa, wafungulie vifua, wawe ni wenye kuikubali haki na kuifuata pale ambapo inawadhihirikia. Kwani Mwenyezi Mungu ameshakwisha kuthibitisha kwamba miongoni mwa wake zetu na watoto wetu wamo ambao ni fitina. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi na tuwe ni wenye kufaidika na kuifuata njia ya haki vile ipasavyo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika chaneli yetu ya Idhar Online, na Allah akubarikini kwa ile kutufuatilia, na endeleeni kufaidi na kusafidi zaidi na zaidi. Ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.